Bless your holy name this morning, Lord. You have gathered us here to speak to us. We surrender all, O God, that you may speak to us. Our perception, our thoughts, our imaginations, our hearts, we surrender them all to you, Lord, that you may speak to us, O God. Nena nasi Bwana, nena na mioyo yetu Bwana. As an oracle, O God, I surrender myself to you, God, to be used of you. Remove anything distorted, anything human, and put your Rhema word in my mouth, O God. As I speak, let your word go forth, O God, that there shall be fruit, just as the children have spoken to us, that we shall bear forth fruit, that when we ask for anything in your name, Lord, you shall do it for us. We thank you, Lord. I commit us to your hand as we receive this word with thanksgiving in our hearts, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Through Jesus' name we do pray and believe. Amen. Thank you, Jesus. Tunaweza kuketi. Thank you, Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wananikumbuka? Sio tu kuniona, mpaka jina. Father, I pray for your people. Na waombea wakuwe na wepesi wa kukumbuka. Tusaidie tukumbuke majina ya ndugu zetu, na pia unapotusaidia utusaidie pia tukumbuke neno lako. In Jesus name. Amen. Hata mi huwa hivyo. That's why naomba hata mimi mwenyewe nisaidiwe. Nakumbuka tu Teacher Mjomba, that is the person ninajua hapa. Na kwa sababu huwa tuna communicate, I follow what he posts on his status. Bwana asifiwe. So ukipost kitu kibaya, expect me to come. Naitwa George Kiprono Korir. Nina mke mmoja wa kike anaitwa Eunice Korir. Niko na mwana anaitwa Ephraim na binti anaitwa Banis. Eunice aliniambia niwasalimie. So kwa wale ambao mumeokoka na mumeoa, I want to give you a secret. Just allow me to go as the Spirit guides me. Muniruhusu niende vile Roho atanielekeza. Nataka niwape siri ambaye Bwana amenifundisha through the days. Unapoenda popote, usiwache mama hajui kwenye umeenda. Number one. Number two, unapoenda popote, make sure umebeba salamu ya mke wako, because usipoambia watu amewasalimia, kuna wale wanakuanga hapo wako critics. Bwana asifiwe. Unajua critics kwa Kiswahili wanaitwaje? Yaani Mungu akujibu maombi yangu. Last time nilikuwa hapa niliomba tupe Waswahili. Ticha Mjomba, hatukupewa Waswahili ama anaogopa. So niombe against woga. Sawa, si ati hawako, wako. Wale ambao wanapenda kuchunguza chunguza na kutoa maneno. Kazi yao ni kupunguza na kuongeza. So vile nimeongea hivi, baada ya ibada ya leo utawapata pale nje wako wanaongeza wakipunguza. Brother Korir alituambia, lakini ninaona angesema hivi. Hapana, sio hivyo. Hata angesema hiyo. Bwana asifiwe. So unapoenda, Peana salamu ya mke wako. Watoto wako niambia niwasalimie kwa sababu sikuambia nakuja kuhudumu hapa, lakini mama na mimi tukishaongea hata nao wameongea. Ni vizuri kutembea pamoja. It is good. Kama uko na mke, tembea na mke wako. Na kama ako mbali kama wangu, make sure anajua uko wapi, unafanya nini, kama umekula ama hujakula, kama umeomba ama hujaomba. Haya ni mambo madogo madogo ambaye tunatakiwa kufanya kama wanandoa ili tukapate kufanya ndoa zetu na familia zetu zikasimame. Na sijakuja kuongea juu ya familia, nimeelekezwa tu huko. So usianze kusema huyu jamaa. Najua kuna vijana hapa, but pia hii ni yenyu. Wakati unapoomba kupata mke ama mume, hii ikuwe prayer points. Baba, nisaidie mke ambaye anaomba. Wangu anaomba. Alijifunza kwangu, sasa yeye ndio ananifundisha sasa. Mwalimu amebadilika kuwa mwanafunzi. Bwana asifiwe. Omba maombi kama haya. Bwana, nipe mke ambaye atakuwa akiomba. Number 1, atafundisha watoto kuomba. Number 2, wakati siko watoto watakuwa wakifundishwa. Hii inaenda kwa wandugu, kwa sababu mara mara unaangalia, nataka mtu light skin, nataka mtu dark skin, nataka mtu tall, nataka mtu big size. Hiyo Mungu ajibu hizo. Sincerely speaking, Mungu ajibu hizo. Kuna memory verse tumepewa hapa ya kitabu cha Luka. Inasema tukiomba kwa mapenzi ya Mungu. So mapenzi ya Mungu sio uwe na mke mkubwa ama mdogo, ni uwe na mke ambaye mtatimiza makusudi ya Mungu kwa maisha yenu na kumpa Mungu nini? Utukufu. Utukufu ni chakula ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akitukuzwa, kuna Waingereza hapa ama wote ni Waswahili? Lugha gani nitumie ama nichanganye tu? Sitaki kupoteza hata mtu mmoja leo. So, ukiomba kwa mapenzi ya Mungu, if you pray in the will of God, yeye atakujibu na atakupa mapenzi yake, na mapenzi yake ni timilifu. Bwana asifiwe.
When you pray in accordance to the will of God, the will of God is made complete in your life.
Na atakushughulikia kwa kadri ya utajiri wake.
And he will serve you in line or in accordance to his riches.
So, nitaweza kosa kuwapea scriptures, but andika hizi vitu kama unaandika.
I may not be able to give you the scriptures, but can you write what I am telling you about?
Na baada ya hapa tuko na Google,
And after this, we have go and search.
enda search. Kwa sababu nimwambia kuna critics wataenda kusema kutupea scripture.
Because as I told you, there are critics who will say that I did not use the Bible.
So for those critics, uende utafute.
Kwa ajili ya
Nitakuchanganya hapa. Wacha tu niende hivyo. Nilitaka tujaribu lakini naona tutachanganyana. Asante sana. Na uongezewe zaidi. Hiyo inaitwa kujituma. Bwana asifiwe. So for those who are of critical mind, walio na hiyo mawazo ambayo wanapenda kutoa na kuongezea watu maneno, I'm very sure wako hapa. So ni vizuri tutafute mapenzi ya Mungu. Peradventure. So make sure unaandika so that uende ufanye hiyo research. Peradventure. Nataka niongee juu ya hiyo neno peradventure. Sifundishi, kuna kitu tu Bwana anataka Tupokee kutoka hapo. Genesis chapter 18. Na ninaomba Mungu anikatie maneno zisikuwe mingi sana, sababu ninajua wakati mwingine tunaendanga tunasahau tuko na masaa, saa zingine tunasahau tuko na wamama wako na watoto. So Mungu nisaidie maneno yasikuwe mingi. Genesis chapter 18, Mwanzo 18:24 mpaka 33. Unaposoma pale unapata kuona kwamba kulikuwa na wageni watatu walikuwa wamekuja kumtembelea baba yetu wa imani. Na asubuhi nikija, Mungu alinikumbusha kitu kwa sababu alitaka tuongee juu ya hii neno. So it's either peradventure, perhaps, possibly, by chance. Peradventure, perhaps, possibly, by chance. So alikuwa ananieleza, unajua Ibrahimu alikuwa mtu wa imani. Si ni kweli? Tunakubaliana? Ibrahimu alikuwa mtu wa nini? He had faith. Na ukienda katika kitabu ya Waibrania amewekwa pale. Waibrania 11 utapata jina lake pale na anasema alihesabika mwenye haki. Kwa nini? Kwa sababu ya imani yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliamini, alipata kuingia katika hicho kumbukumbu cha watu ambao waliishi na kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. He was able to be listed under the list of people who lived and pleased God of old. Na kwa sababu ya hiyo Bwana alikuwa ananikumbusha, ingawaja katika kitabu ambacho nimwambia tutasoma kulionekana ni kana kwamba alikuwa na shaka. Hakuwa anaamini kama Mungu atamwambia kenye anaitisha. So ilibidi aanze kupembeleza Mungu. Bwana asifiwe. Na alikuwa na kusudi. Hapo watu wanaambia Mungu peradventure, perhaps God. Hapo watu wanamwambia bure, alikuwa na sababu. Mumefika pale? Wale wako na New International Version and the other versions hamtapata hiyo neno, mtapata neno lingine. So inasema hivi kwa King James, peradventure there be 50 righteous within the city. Laiti kupatikane watu 50 ambao ni wenye haki katika mji. Je, Bwana hautawacha hiyo mji bila kuharibu? Na ukiendelea kusoma kwenda chini utapata kuona kwamba aliteremuka na idadi ambao alikuwa anajaribu kuwaombea. 50, 45, 30, 20, akafika ngapi ya mwisho? 5 ama 10? 5 ama 10? 5 ama 10? Nawapea time mpaka nipate wengi wamepata jibu. Ni 5 ama ni 10? 10 people. Kama kutapatikana watu 10 katika mji wa Sodoma, je, hautawacha mji huo? Na Mungu akamwambia nini? Sitauharibu. Bwana asifiwe. Alipokuwa akisema hivyo, alikuwa ana tashwishi ndani yake, alikuwa na wasiwasi. Je, nikimuuliza Mungu, sasa alikuwa anaanza na neno peradventure ama perhaps God. Perhaps. Kuonesha nini? Ya kwamba Kuna kitu angependa lakini ndani yake hana uhakika kama itakubalika. Na hiyo ndio vile sisi tuko. Na nimesema mwishowe katika kitabu cha Waebrania inasema ya kwamba Ibrahimu alihesabika haki kwa sababu ya nini? Imani yake. So mtu unaweza soma hapo na uanze kusema sasa huyu mtu alihesabiwa haki aje? Na hapa tunaona hana imani hata kidogo kwa sababu ametoka 50. So kwa moyo wake anajua huko hawezi patikana watu 50. Amekuja 45. Bado ndani yake akijioji akagundua ya kwamba hata huko hata hao 45 kupatikana hawawezi patikana. Bwana asifiwe. So for him he decided to seek the Lord to the level that he was comfortable. Unfortunately, hata hao watu 10, Bwana asifiwe, hata hao watu 10 yeye mwenyewe alijua hawawezi patikana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kusudi lake kuomba Mungu ya kwamba asiharibu mji wa Sodoma ilikuwa, is it the nephew or is it the cousin? Leo nataka nijue kama tunajua Bible. Alikuwa anapembeleza Mungu kwa sababu ya nani? Ni wifi kwa Kiswahili. Was it a nephew or a cousin? Hapa tutatafuta mtu akuweke kwa internet. Nikiuliza swali anaandika inaleta jibu. Alafu tunaona wangapi wanajua. Bwana asifiwe. So alikuwa hataki Lot na familia yake waharibiwe na mji huo. Bwana asifiwe. Wewe ukisikia kwenyu kunaenda kuharibikwa, acha tuulizane hii swali hapa. Ukisikia kwenyu kunaenda kuharibikwa, utasimama kwa sababu ya watu wenyu ama utasema wachana nao? And especially I'm asking wale ambao kuna kitu tutahudumia as we continue, wale ambao wamebeba watu wao negatively kwa moyo wao, kwa sababu sio kila mtu hapa anabeba familia yao na relatives na uzuri kwa moyo wao. Kuna mwingine ako hapa, ukimwambia juu ya ndugu yake anakuangalia na kuanza kujiuliza, huyu anajua mwenye anaongea juu yake kweli? Na ndani yake anasema angenipea tu dakika 5 ningemkanyaga vizuri, alafu sasa nimwambie ndugu yangu ni ndio huyu anakaa hivi. Kwani kwa sababu ndani ya moyo wake amebeba ndugu yake vibaya. Bwana asifiwe. Mwingine ukimwambia juu ya baba yake, maybe mwisho akitoka nyumbani ni ndugu wako hapa, waligongana mangumi na baba yake. So ako hapa, ukimwambia juu ya baba yake anakuangalia. That's why sijasema mwache kufanya hivi, but kwa maisha yangu imefika mahali kabla niambie mtu ujisikie huko nyumbani, najiulizanga maswali mingi sana. Kwa sababu huyu mtu labda nyumbani wamegongana vizuri, alafu hapo unakuja nawaambia jisikie huko nyumbani. Labda nyumbani hakuna chakula, hapo nawaambia jisikie huko nyumbani. Bwana asifiwe. Nimefika mahali katika maisha hii lazima nijichunguze. Kabla niseme neno, lazima nichunguze ni neno gani nataka kutoka kwa mdomo wangu. Ndio maana unaona Ibrahimu pia hapa alikuwa anachunga. Laiti asiseme neno na ombi lake lisikubalike. Halo? Asiombe watu 50 na Mungu amwambie hata watano. Unajua ukiambiwa uombe watu wa kwenyu, wewe utaombea tu yule mmoja ama wawili unawapenda. Na mtu kama huyo akienda kwa Mungu amwambie aanze kuomba hata 50, Mungu atamwambia hata mtu mmoja siwezi spare, kwa sababu anajua ni moyo wako. God knows our hearts. He knows our intents. And the reason why Mungu alikuwa anakubali Ibrahimu azidi kuomba ni kwa sababu alijua Ibrahimu anataka Lotu, mke wake na binti zake wawili waokolewe. Bwana asifiwe. Sote wakati alipofika 10, Na Mungu akasema wacha niende, kwa sababu yeye alikuwa rafiki ya Mungu. Ukisoma hapo juu inasema nitamfichaje rafiki yangu kile ninachoenda kukifanya. Bwana asifiwe. Je, wewe na Mungu akiulizwa sahi juu yako, will God comfortably say George is my friend? Hello? Will God comfortably say nothing, I will allow nothing to happen to you as my friend? Ama Mungu atasema huyo bado ninamtengeneza, ama huyo anakuwaga tu rafiki wangu saa ile kumeharibika, huyo anakuwaga rafiki yangu saa ile kazi inaenda kukatika. And especially mwaka huu watu wengi wamekuwa marafiki ya Mungu kwa sababu ya yale ambayo yamekuwa yakitokea tangu tuanze mwaka. Kwa nini? Kwa sababu walipokea barua, wengine wakaambiwa unajua tunakuja kupunguza watu. So what is the best thing to do? The best thing to do for such ni kufanya nini? Kusonga karibu na Mungu. Na wakati hakukuwa na hiyo caution, there was no warning, there was no problem, the work is moving. Were you a friend of God? Hello? Were you a friend of God? That's why my friend anaimba anasema anajua kukua na mingi na anajua kukosa. Paulo alifika mahali akasema mimi ninajua kukua nayo kwa wingi na ninajua kukosa. Daudi pia akafika akasema ninajua kuwa naye kwa wingi na ninajua wakati sina. Na mwishowe anasema ni Mungu amebaki peke yake, iwe nitakuwa nacho ama sitakuwa nacho, iwe kazi itakuwa ama kazi haitakuwa. Mungu amekuja amenipa changamoto kwa sasa na ninawarushia pia nanyi. Iwe uko nayo kwa wingi, iwe unakula vizuri, iwe unalala vizuri, iwe mke wako amekuwa mzuri kama malaika, mume wako amekuwa mzuri kama malaika. Kama kuna wakati ambapo unatakana kuwa rafiki ya Mungu sana, halo, ni wakati huo. Wakati uko na kila kitu, everything is moving according to your dream. That is the very time you need to be the friend of God. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Warumi, Paulo alikuwa anaambia kanisa cha Warumi ya kwamba unaposikia amani, amani, when you hear that everything is flowing, there is peace, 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 everybody is rejoicing, there is enough rain, the crops in the farm are producing. Beware, be aware of this, that calamity is on the corner. Bwana asifiwe. Sijakuja hapa kuwashtusha, bali nimekuja tutiane moyo. Ukisikia amani, amani, hapo ndipo unatakana kuwa rafiki ya Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Kama Farao hangemsikiza Yusufu na the 7 years of plenty ikuje na ipite, wewe unafikiria angejua kenye kingetokea baada ya hiyo 7 years of plenty? Hangejua. Na hata ungefikiria, unafikiria angefuata vile ameagizwa? Hangefuata. Kwa nini? Kwa sababu kwa wakati huo ako nayo kwa wingi, chakula imejaa, maghala yamejaa, the stores are full. Not just the stores, even when you go to the house, the kitchen is full. Hello? So what need does he have of God? Si niko na kila kitu. And that's why Yesu alikuja kwa kitabu cha Mathayo akasema ya kwamba kuna tajiri ambaye alivuna mavuno kwa wingi. Na wakati alipovuna akajiambia nitaenda akafanya nini kwanza? Alibomoa maghala ambaye alikuwa nayo na akajenga mazuri mapya makubwa, akaweka mavuno pale na akafunga. Na akaenda akasema nitapumzika na kukula raha kwa sababu niko na kila kitu.
What happened in the evening? God comes and tells him, you foolish man, your soul is needed tonight. Hello? Wakati wa kuwa na mambo mengi, wakati wa kuwa na mavuno mengi, wakati kazi hakuna kuvurugana. Unajua kuna wakati kazi unafanya mpaka unatamani kesho ifike uendelee kufanya. Sijui kama umefika hapo. Hey, hii kanisa mmebarikiwa. Kazini kwenyu ni vita tu kila siku. Jioni ikifika unatamani hata usiku isikuje, hapo ndio ukamie, ukae hapo. Nimekuwa hapo, hata sasa niko hapo na ninajua cha kufanya. Kwa sababu kutafika wakati haitakuwa. Bwana asifiwe. Haitakuwa. Maybe kazi haitakuwa, maybe hiyo pesa haitakuwa, maybe hiyo chakula itakuwa ile ni Mungu tu ana provide. Wakati huo utafika, sitahitaji kuomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati nilikuwa nacho na ilikuwa ina flow, nilichukua wakati wangu. I took my time and I prayed. I took my time and I gave to God. I took my time and I helped people. Bwana asifiwe. That's why Yesu alikuwa anatufundisha akisema, nilikuja kwenyu nikiwa nina njaa na hamkufanya nini? Hamkunilisha. Nilikuja nikiwa ninahitaji mavazi, nasikia baridi, hamkunivisha. Nilikuja nikiwa mnyonge, hamkunishughulikia. Alikuwa anaongelesha wale waliokuwa nayo kwa wakati huo, matajiri. Kama uko na mahali unalala, kama unakula vyakula healthy food, kama umevaa mavazi mzuri, naona hapa kila mtu amevaa mavazi mzuri, you are rich people. So the next thing I advise you, move closer to God. Bwana asifiwe. Msongee Mungu zaidi sahihi. Wakati unaweza vaa hiyo nguo, na wakati huu ambapo unaweza enda kwa boutique na ununue nguo of your choice, karibia Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Kuna tajiri alikuja akapata mfanyikazi wake kuna shida. Na huyo mfanyikazi akajua hapa kumeharibika. Yesu anasema huyo jamaa alifanya nini? Alienda kwa wadeni. Akawaambia, andika hii, punguza kiasi hii. Alikuwa anajua kesho nikifutwa kazi, Bwana asifiwe, kuna mahali nitakimbia. Hello? That is the same thing tunatakikana kufanya. Peradventure, when the things are not going well, perhaps a time comes when things are not moving. In case your life turns upside down, there would be a place to run to. Bwana asifiwe. Mara nyingi unajipata wakati umeingia kwa shida ndio unaanza kuomba Mungu, ni kama hakusikii, ni kama anachukua time. He has a right of doing that because wakati alikubariki ukamfungia mlango. Kuna drama nafikiri watoto huwa wanapenda kutuonesha wakati wa Christmas. Unaanza maisha kwa gari yako ukiwa na Yesu by your side. Yeye ni co-driver. Unaenda ukipick mtu unamwambia Yesu, unapandisha mtu hapo. Unaendelea, unapata mwingine unaambia Yesu aende wapi? Enda kwa boot. So unajaza gari lako na watu, na yule ambaye angekusaidia unamweka kule nyuma. In simple terms, kuifanya ikuwe ya kuelewa zaidi kwa urahisi ni hii. Mara nyingi utapata kuona ya kwamba tunapata kazi. Kama mimi nimetoka Uasin Gishu, niko Northeastern. Nikifika Northeastern naficha identity yangu. Northeastern natoa hii kitu kwa mkono naweka kando. Natembea hivyo. Do I look ugly? Do I look ugly? Wewe unafikiria watu watapigana kwa sababu yangu? Ni wadada wangapi watakulana mangumi hapa kwa sababu yangu? Wengi. But that is what we do.
Ukishuka tu hivi gari ya Dadaab, hata sio Dadaab, unaitoleaga ukitoka, ukiambiana na wife bye. Unaenda unakaa hivi kwa gari ukiwa umeitoa. Sema sasa nimepata freedom. Hey, married people hamna bahati. Muombe next time isitumwe hapa. So unafika hapa umesahau ya kwamba number 1 you are married. Number 2 you are a father. And number 0, which is very important, you are a child of God. And you forget that this father of yours is everywhere. He is omniscient. He is omnipotent. He is omni what? Simunipe hizo maneno yote. Hiyo hiyo yote hiyo. Ako kila mahali kwa wakati wote ule. So umesahau hiyo. That is the first foolish thing you've forgotten. That God is everywhere at every given time. So umefika Northeastern umeamua wacha nifiche my identity. I am born again. Umeweka kwa bag. I am a husband. Umeweka kwa bag. I am a father. Umeweka kwa bag. The only identity umeshikilia hapa ni I am a man. Na ukianza kuongea na mtu na wadada unawaambia unajua wandugu tunakuanga na mahitaji. Huh? Alafu naambia najua hata nyinyi mko na mahitaji. You scratch my back, I do what? Umejisahau. Na hiyo haifanywangi ati ni accident. Bwana asifiwe. Haikuangi accident, inakuanga intentional. Tulienda mahali, one of us kutoka hapa alikuwa anafunga pingu la maisha. Na wakati tulikuwa huko, hey, what happened is nilikuwa na mimi, by the way, that's my weakness. Nikikutana na wewe kwanza, kabla uniambie wewe ni nani, naangalia mkono yako. That's number one. I know there are people who are married na hawajavaa hii kitu, but kuna kitu Mungu ataniambia juu yako. Kama umeoa nitajua umeoa. Kama wewe ni uko kwa market nitajua uko kwa market. Kama wewe hauko kwa market nitajua tu. Bwana asifiwe. So wakati tulikuwa huko nilikuwa nasikia comments. Unajua mimi ni hapa tu ndio naongea. Nikikuwa huko siongei. Mnaweza muuliza atawaambia. Siongei sana. Hata teacher anaweza waambia tulikuwa naye last week yote. Siongei, nakaanga hivyo tu. Na si ati nimekosewa na mtu ama nimekosana na mtu. That is what God made me to be. Bwana asifiwe. And I'm not feeling sorry for that. Sijihuzuniki. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndugu zangu ambao wanaongea sana mara nyingi ukuja niwasaidie. Nimekosana na fulani, niliongea nikashtukia, nimesema tafadhali nisaidie, na kutuma kwake, enda muongeleshe, mwambie it was not intentional. Tena unaona upole wangu unanisaidia. The only time I talk too much, if you want to make me talk, it's like now what my brother has done now. Ameniweka hapa mbele na lazima tu niongee. Bwana asifiwe. Lazima niwaambie kenye Mungu ameniambia niwaambie. So it is important that when we have plenty, Abraham at this time alikuwa tajiri wa matajiri, but he never ever left God. Wewe ulipata hiyo kazi yako, how many times do you go back to God in a day to speak to him? Usinijibu, but jijibu ndani yako. Ni mara ngapi tangu jua inaitwa nini? Ifanye nini? Ichomoze mpaka jua ifanye nini? Itue. Ni mara ngapi hapo katikati umeongea na Mungu? Usiku.
Je, wewe ni mtu tu ukiruka hivyo kwa kitanda ni hivyo? The next thing tunajua ni asubuhi umeamka. Na ukiamka asubuhi, wewe ni yule ambaye unakumbukanga kwa barabara ya kwamba hujaomba. Labda naweza kuambia unajua unaelewa nimechelewa. Na nikifika kwa ofisi bosi atanivuruga. So Bwana, kubali maombi yangu ya haraka. Are you that kind of a character? Peradventure. Peradventure. Perhaps if we can just decide and make it intentional. Kama tu tunaweza amua kama mwili wa Kristo na ikuwe makusudi yetu. Bwana asifiwe. Ya kwamba mimi kama George nitahakikisha mawazoni mwangu ni Mungu. It's very possible, by the way. Hello? It is very possible. It is happening even now in my life. I'm training myself. And I thank God. That's why I was telling you, when you are praying for a wife, pray for a wife who will help you to grow. Ninaulizwa hiyo maswali saa zingine jioni. My dear, my honey, uliomba asubuhi, uliomba mchana. Did you remember to read the word? I'm put on check. Bwana asifiwe. I don't know about you. Mimi sijui juu yako, but mimi ninaekuanga chini ya check. Tuliamua kama wanandoa ya kwamba ikifika midnight we need to pray. Hata kama utaomba dakika 5, we need to wake up. Toka kwa kitanda, ongea na Mungu hata kama ni dakika 5, because kuna wakati mwingine unafika umechoka. Ambia Mungu nimeamka na nashukuru. Hivyo tu hata inatosha, by the way. Just tell God thank you. Psalms 100 verse 1. Thank you. Password. Usiende hapo. Nilisema mnaandika tu. Hey, na mko na bahati ninapewa mpaka the chapters. Kuna mahali nilienda nilikatazwa kusema chapters. That's why nimeweka kama sisitizo. Kama wewe unajua wewe ni critic, make sure isikupite maneno yote so that unaandika alafu unaenda una search. Tunataka tunakimbia na wakati. I hope kuna mtu anasaidika mahali. Ni mzuri pia kuwa na mtu ambaye unaweza kuwa accountable to, mtu unayeweza kujibu, mtu ambaye unaweza kumwambia kufikia mwisho wa jioni, unaweza mpigia unamwambia, by the way, leo siku ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, nilipitia changamoto hii, nilikutana na hii. Na ukimaliza pia anakuambia mimi pia nilipitia hii, nikafanya hii, ikakuwa hivi. Sio lazima iwe mke wako au mume wako. So kwa vijana, choose friends the God way. Hello? Chagua marafiki kwa njia ya Mungu. That's why popote ninapoenda, kabla nianze kuongea na watu, napenda tuachilie, tujiachilie mbele za Mungu. We surrender all to him. Peradventure he may come down and heal someone. Hello? Perhaps he comes and touches someone. Hapa tu. Nikiongea tu hivi vile naongea na anashuka anafanya mambo yake. And that is my prayer to him. God, when we are speaking, when we are sharing, please be touching people. Please be ministering to the hearts of people so that tunapotoka baada ya kusemezana utakuwa umefanya mambo yako. Bwana asifiwe. So have someone you can be accountable to. Because the devil, and I don't know why this week nimekuwa nikiambiwa mambo mengi juu ya the lion, like the lion. The last one niliambiwa the lion eats what? Simba anakulanga nini?
Fresh meat.
Fresh meat. Umeiweka vizuri sana. Fresh meat. Na Roho Mtakatifu na Yesu, what does he eat? Galatians inasema nini? Mzae nini?
Majibu zimegawanywa, fresh meat, matunda, ya tuzae matunda. So asubuhi nilikuwa natiwa moyo, naambiwa unajua ukikaa karibu na Yesu, ukikaa karibu na Mungu, ukifanya mapenzi yake, ni nini utaanza kuzaa? Matunda. Lakini ukianza kufanya mambo ya ulimwengu, mambo ya kufurahisha hii the flesh, utazaa nini? Utazaa the flesh. So wakati the roaring lion akikuja kutafuta kitu ya kukula, atapata nini? Atakula yule ambaye ni matunda ama atakula yule ambaye ni mwili? Jijazie mwenyewe. Ni nini wewe unajijaza nayo? Je, wewe ni yule mtu umekasirikia mtu na unasema sitamwachilia? Je, wewe ni yule ambaye unapenda kuongeongea juu ya watu vibaya? Je, wewe ni yule ambaye unapenda kupatikana mahali pabaya? Usherati, kudanganya, kuiba. Endelea kufanya. Sasa hizi niko na uhuru wa kuambia uendelee kufanya. After asubuhi kuambiwa hizo vitu viwili, hata sasa sitapembeleza mtu, wacha waendelee kufanya, kwa sababu wakati shetani atakuja kama yule simba ambaye anaguruma, yule ambaye atapatikana ni yule ambaye amejaa the flesh. Lakini yule ambaye amejaa matunda ya upendo, matunda ya utu wema, matunda ya nini ingine, uvumilivu. Ukijaa hizi matunda, hakuna mahali shetani atakukaribia, because anakuja kutafuta nini kwako? Hata shiba na hata wewe haukuliki. Bwana asifiwe. But ukifanya matendo ya mwili uyafurahishe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba dunia, ulimwengu huu unatupa tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha. Hizi vitu vitatu ndio hii dunia inatupea. Na just to tell you, remember this, wakati Mungu alikuwa anatuumba alisema nini? Tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa umbo letu. Alafu akafanya nini? Alitumia nini kututengeneza? Akainama chini akatengeneza kupitia udongo. Si hiyo ni udongo? So wakati tuko hapa, nataka ukumbuke hii kila siku unapotembea, uko nyumbani, mwili huu sio wewe, mwili huu uko nyumbani. Na Paulo alikuwa anatuambia, ukisoma mabarua zake zote alikuwa anatuambia kila wakati ukisoma, anasema hii mwili iko nyumbani. Kwa hivyo nimejifunza kuipea discipline, nidhamu. Ninaitiisha mwili huu, asante. Ninaitiisha mwili huu ili kwamba Kristo ataporudi nisipatikane nimepungukiwa. Na kwa Zechariah 4:6 tukaambiwa that it is not what? It's not by might, it's not by power, but by my spirit, says the Lord Almighty. So this mountain of the flesh, it shall be leveled. Bwana asifiwe. If you are humbled, there will be no mountains in you. If you are generous, there will be no mountains in you. If you are loving, there will be no mountains in you. If you are forgiving, there will be no mountains in you. But if you are jealous, if you are a glutton, if you are selfish, if you are immoral, if you are full of anger, all those are mountains. Bwana asifiwe. And the mountains zinapatikana kwa sababu you are trying to use what? Your might, and you are trying to use what? Your strength. But the Lord is trying to tell us, it's not by that might you have. It's not by that strength you have. Sio kwa hiyo nguvu uko nayo, sio kwa hiyo uwezo uko nayo, bali ni kwa Roho wangu Mtakatifu. Ndiposa Yesu alisema, sitawaacha kama mayatima. Mbona unakaa kama yatima? Mbona unakaa kama yatima? Hata kama wewe ni real orphan, usikae kama orphan. Remember this, now that you are here with us, remember this, that we have a father.
Bwana asifiwe. And we have a big brother who went to intercede for us. And we have a teacher who is always here to teach us, to instruct us, to correct us, and to rebuke us to the ways of the Lord. Bwana asifiwe. So kama tuko na hivi vitu vyote, mbona tukae kama tuliwachwa? Unajua yule mtu ambaye anatimiza maneno ya mwili ni yule mtu ambaye anakataa kusikiza mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni rahisi. Number 1, nijipende. Number 2, nipende familia yangu. Kwa wale wako na family. Na pia wote tunatoka kwa family, you have brothers and sisters. Niwapende. It doesn't matter how bad my brother is, my sister is, I have to love them. It is not a please. Bwana asifiwe. That's why it's either first or second John tunaambiwa you cannot claim to love God when you say you hate teacher mjomba who you can see. You eat together. Alafu nasema tunapenda Mungu. Utapenda Mungu aje? Kwani umewahi kula lunch na Mungu? Umeenda ukalala na Mungu? Wakati ulidungwa na miba mahali hauwezi fika na mkono yako, nani alikutolea? Si huyo ndugu nasema ni kama nyang'au. Why don't you love him? Love them for who they are. That's why God ana insist ya kwamba tuache kuweka conditions kwa upendo wetu. Nimebakisha dakika 3 na nataka nimalize. But kitu muhimu na kubwa ni haya namalizia. Naweka muhuri kwa haya mambo yote nimeongea hapa. I've said the one thing that God loves and demands of us, the will of God is number 1, love yourself. Tutakuja kuongea juu ya hii mambo the next time nitakuja, mnikumbushe. Nikijua nakuja hapa hata sitaenda kwa Bible kutafuta kitu ya kuambia. Love yourself. Self love is important. Jipende. Isikuwe ya kwamba leo unakaa umevaa vizuri na tukikuja huko tunapata Mungu saidia. Jipende vile uko hapa, wacha nikikuja kule nipate uko hivyo. Bwana asifiwe. Nguo umevaa nguo mzuri, hata kama unaenda kibarua, sometimes ujiulize, nikionekana nimevaa hivi tatas, Watu wananichukuaje? That's why I like my brothers from Nyanza. Akitoka kwenda kibarua anavaa kama yule. Anaenda kibarua hivyo, anafika kule anabadilisha, anafanya mambo yake. Akitoka hiyo kibarua anajitengeneza, anarudi akiwa smart. Na hawezi ite hiyo kibarua yake na jina ya madharau. Anajua yeye ni mtu wa mkono, but anasema yeye ni nani? I'm an engineer. And I think we need to bring, tuwalete wakuje watufundishe. Ni wangapi wanatoka huko? Ai, God bless this church with people from Nyanza and bring those who are proud. Leta wale ambao wako na hiyo kiburi ya maisha, sio ile mbaya, ile mzuri, kwa sababu wanajua Mungu. They know how to beautify their job and themselves. Hao ndio watu wanajua kujipenda. In fact, anaenda kujifunza at least I think niko na kadhaa kwa ofisi. Naenda kukaa karibu na hawa nijifunze kutoka kwao because I know I always see them. Bwana asifiwe. Self love. Number 2, others. Love others. Na nimesema unaanza na the immediate people next to you because they carry a blessing. Your father carries your blessing. Your mother carries your blessing. Your elder sister, your elder brother, your smaller sister, your smaller brother, they carry a blessings for you. Yeah, anybody ambaye ametoka kwa mama yako, baba yako, mko na baraka ya moja kwa mwingine. We'll talk about these things as tukiendelea kukua pamoja. Ninabeba baraka ya ndugu zangu na dada zangu. If I tell my sister you will be blessed, lazima abarikiwe.
Because the blood flowing in me is the blood flowing in her. And if I have spoken and have an authority, she'll be blessed. Bwana asifiwe. And finally, once you've done these two, you love yourself and you love others, it will be very easy to do the third thing, and it's the most important thing. You'll be able to love God with ease. Bwana asifiwe. Utaweza kumpenda Mungu kwa urahisi. Kwa nini? Kwa sababu George ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa umbo la Mungu. So kumpenda ni rahisi Mungu. Kupenda Mungu ni rahisi, because God will tell you, I've seen you love George. I know you love me. Bwana asifiwe. So the moment ninajisukuma kwa watu na upendo, I did that some time back and he came and confirmed. Na akaniambia, I know you love me, and I was so happy. Siku hiyo nilikuwa naambia wife, nimeambiwa Mungu amesema mwenyewe ninampenda. He can testify. But then hata sasa najiuliza, can he testify that again today? That's why when nilianza nilikuwa nauliza, je, Mungu anaweza toa ushuhuda yako akiwa ana smile? Ama atatoa ushuhuda akisema hata si ushuhuda natoa hukumu, kwa sababu my son, my daughter, mimi ni kama fire brigade kwake. Kukiwaka moto ndio natafutwa. Wakati hakuna moto, kuna machakula, kuna mavazi, kuna nyumba mzuri, that's when ninasahaulika. So tunaposimama kwa miguu yetu, wacha Mungu akuwe kila kitu wakati wote, uwe uko nacho ama hauna, uwe uko na furaha ama hauna, uwe umevaa mavazi mazuri ama hauna, wacha Mungu awe yote kwa yote wakati wote. Na tujifunze kujipenda, tujifunze kupenda ndugu zetu, na tujifunze kufanya nini? Kupenda Mungu. Hatuwezi kusema tunapenda Mungu na tunachukia ndugu zetu. Hatuwezi kusema tunapenda Mungu na tujesamea ndugu zetu. Hatuwezi kusema tunapenda Mungu na nikisikia mtu akisema jina ya mtu fulani nasikia baridi ndani yangu. Haumpendi Mungu. You don't need to ask me any question because I can tell you haumpendi Mungu. So tunapomalizia, nataka ufanye jambo moja hapa. Mimi nipungue. I'm waiting for these people. Wewe uonekane. Mko wapi? So tunapomalizia, kwa wale najua wanaenda likizo, wale ambao hatutawahi kutana maybe mpaka next year Mungu akipenda. Unapoenda nyumbani, huwa napenda kutuma watu hivi. Kama unajua ulikosana na ndugu yako, ulikosana na dada yako, unabeba ndugu yako kwa uchungu ndani ya moyo wako, unabeba dada yako, baba yako, mama yako, mjomba, wengine watu wamekosana na mashemeji. Ninakutuma sasa na neema hii, enda tengeneza maneno yako. Laiti hiyo ndio inakuzuia kusonga mbele hapa. Maybe promotion ilikuwa upewe, lakini Mungu anapofika kukupa promotion, malaika wa promotion akifika anasema bado hajamwachilia, bado anambeba kwa uchungu, bado hajasamea. So tunapomalizia, just mwambia Mungu, fungua moyo wangu kusamea, fungua moyo wangu kupenda, fungua moyo wangu kuwa mkarimu, fungua moyo wangu kubeba mzigo wa kanisa, beba mzigo wa jamii, fungua moyo wangu, kwa sababu tunapofanya hivyo upendo wa Mungu unaweza kutembea kwa urahisi. Na hiyo ndio ombi langu ya kwamba upendo wa Mungu utembee kwa urahisi kwa mwili wa Kristo. Sio vizuri Kristo anapokuja anapata kanisa halijakamilika kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kutokusameheana, kwa sababu ya kutokumpenda Mungu wakati tuko nayo, tunampenda tu wakati hatuna. Laiti leo unapomwambia Mungu afungue moyo wako, kesho utapata hiyo kupandishwa cheo.
Laiti unapoambia Mungu nipe wepesi wa kusamea, anakupa wepesi, na kesho unapata hiyo kazi, kesho unapata huo mchumba, kesho unapata kusonga mbele katika maisha yako. Laiti Mungu atasikia ombi lako leo. Father, we thank you. Wewe uonekane, nipungue mimi, wewe uonekane. Oh. Hallelujah. Oh yes, Lord. Nipungue, wewe uongezeke, uonekane Yesu, uonekane Oh Bwana, mimi nipungue, wewe Bwana, wewe uongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue, uonekane Bwana, wewe uonekane. Mimi nipungue, mimi nipungue, uonekane, wewe uonekane. Onekane Yesu, yeah, uonekane Yesu, Bwana, mimi nipungue, Bwana, wewe uonekane. Bwana, naomba nikapungue. I decrease this afternoon, O Lord. I decrease, O Lord, that you may be seen. I decrease, O God. I pray for us as a church, O God. Give us a heart of forgiveness. Give us a heart of accommodating one another. Give us a heart of loving you, Lord. Because if we say we love you, yet we hate our brothers, our sisters, we are lying to ourselves, O Lord. Bwana, ninatubu kwa niaba ya kanisa lako. Natubu kwa niaba ya sisi watoto wako Bwana. Tumekuwa tukiambia watu tunampenda Mungu, ila ndani ya mioyo yetu tunabeba chuki. Bwana, ninatubu kwa niaba yetu, tusamehe na utupe moyo wa msamaha Bwana, tupe moyo wa msamaha Bwana, tupe roho wa msamaha Bwana, kama jinsi ulivyotusamea. Oh God. Thank you, Jesus. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Mwambie Bwana nihurumie. Bwana nihurumie. Nihurumie kwa kutokuwa wa kusamehea watu. Nihurumie kwa sababu nimekuwa wa kusababisha vikwazo. Watu wanakwazana kwa sababu yangu. Kwa sababu niliongea nikasema jambo, watu wamekwazana na kukwazika. Bwana nihurumie. And Lord, as your people are going home, as your people take this step intentionally to just forgive, to let go. Father, I pray for a spirit of healing upon us as a church. May your healing rest upon us, O God. Heal our wounds, O my Father. We are letting go today, O Lord. Tunasamehea wale ambao walitukwaza. Tunasamehea wale ambao Bwana walitusababisha hata tukapoteza kazi zetu. Tunasamehea wale Bwana ambao walisababisha jamii yetu Bwana ikawa na uchungu. Tunawasamehea leo Bwana. We are letting go, Lord.
Letting you be, oh God. Heal our hearts. We are willing to go through this process of healing, Lord. How I pray for that healing upon us, oh God. Ya kwamba hatutakutafuta tu wakati tuko nayo, tunakusahau. Na wakati hatuna ndio tunakutafuta kwa bidii. Tutakutafuta kwa bidii wakati tuko nayo kwa wingi, na tutakutafuta kwa bidii wakati hatuko nayo. Wakati wote Bwana tutakutafuta. Wewe ni Bwana kwa wakati wote. We thank you, Lord, and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Lord.
And he will separate them one from another, as a shepherd divides his sheep from the goats. As his children, we shall be gathered when the Son of Man comes, when the hour has come for the taking over of the Church of Christ, that he will sit on his throne of mercy and judge us. Just as the servant has told us this moment, what is more important in our lives as Christians is the love for ourselves, the love for our neighbors, and the love for God as being the greatest commandment upon our lives. And that is the ultimate purpose of God upon our lives. So it is our prayer that when that hour comes, as he separates us, where shall we be? Where shall you be as a person? Where shall you be as an individual? Our desire is to be taken by him, to be taken for his glory. And that is when we reign through his word, when we reign according to his purpose. So let us hearken to the word. Let us endeavor to reign unto his will and to his purpose for his glory. Father, we thank you for your word. Thank you for thy servant. Thank you for your insight, Lord. Thank you for your will upon our life this day, that we shall reign according to your will, according to your purpose. That when judgment comes, Lord, we shall be separated according to our ways, according to your will, according to your purpose. That, oh Lord, we may be found righteous unto your throne as thy children. We thank you. We worship you, we adore you. For it is in Jesus Christ's name we pray. Amen. Shangilia Bwana. So, before I hand over, I want us to give our offerings, our offertories. For this is the command of God. As we come